Allah anasema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema.
Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam tazawwaju alwalud alwaduda fa inni mukathirun bikum al-anbiya yawm al-qiyamah.
Hatuna zaidi ya kuelimishana na kukumbushana. Hili ndilo jambo kubwa katika dawa yetu.
Laqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin.
Hivyo kuna watu wenye busara, kuna watu wazuri, kuna waume wa kweli wenye mapenzi na wenye huruma, lakini wanakosa wake kwa sababu tu hawana pesa.
Maisha ya ndoa yana tofauti baina yake na maisha ambayo mtu alikuwa akiishi kabla ya ndoa.
Ni kigezo sisi kwetu. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Ad-dunya saa faj'aluha ta'a.
Allah amekataza wala talmizu anfusakum, msiaibishane.
Mtume anasema tambueni, hakika nyinyi mnazo kwa wake zenu haki na wake zenu wanazo juu yenu haki.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheria ya Uislamu imetukuza mno suala la mwanamke na imekuja kumchunga na kumuhifadhi.
Hii Qur'ani inaongoza katika mambo yaliyonyooka.
Mwanamke anadai talaka, anaachwa, anakuwa ni mwenye kutoweka katika ndoa ile. Nani ambaye alikuwa ameyafanya yale? Ni shetani.
Lakini bila shaka huyu bwana harusi bila shaka ameshazisikia baadhi ya faida za kuoa.
Ndugu zangu katika imani, nasaha tulizozipata ni za thamani sana.